Mungu wetu akubariki sana. Asante asubuhi ya leo kuweza kujiunga na mimi. Karibu sana katika chaneli hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Ninaomba kwamba Mungu akakubariki. Jana nimeona watu wengi wamejaribu kunipigia simu, wengine tukawa hatupatani kwa sababu ya shida ya mtandao. Wakati mwingine basi tu. Kwa hiyo samahani sana kama ulinipigia jana kukawa na shida ya mawasiliano. Mungu atatupa nafasi, tutaweza kuwasiliana tena. Tatizo imekuwa ni mtandao. Pia mara mingi wanasema wakati siko nyumbani kunakuwa na changamoto ya kimtandao, ila kwa yote tunamshukuru Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki popote unaponitazama na kukaribisha asubuhi ya leo. Naomba kwamba Mungu akaseme nawe. Sasa leo hii ningependa nikaweze kukufunza ndoto tano ama ishara tano zinazokuashiria ya kwamba kuna uwepo usio wa kawaida kwako nyumbani ama unakoishi. Yaani kuna stranger, kuna uwepo wa mtu ambaye huenda haonekani, unaishi naye kwa nyumba yako. Sasa huyu mgeni, a stranger, ni mtu ambaye haumfahamu, ni mtu ambaye haumjui, hauna mahusiano naye, umfahamu. Huyo ni mtu ambaye ni mgeni, a stranger. Jambo lingine pia nataka uelewe kwamba a stranger ni mtu ambaye haufahamu malengo yake na makusudi yake. Kuna siku nilikuwa naona, huwa napenda kutazama hizi clips za maaskari wale polisi pale Marekani, jinsi wanavyowakamata watu. Sasa nikawa naona huyo mtu yeye alikuwa anapita tu, akafika mahali akaamua kuketi. Sasa jirani akapigia askari simu kusema kwamba kuna stranger yuko hapa, hatufahamu malengo yake. Jamaa alikuja akashikwa. Anajaribu kueleza mimi sio mwizi, mimi nilikuwa tu napita, nikawa nimechoka, nikaamua kuketi. Ikawa maelezo yake hairidhishi, alishikwa. Sasa kwa kesi kama ile, msema kweli ni kamera CCTV. Sasa a stranger ni mtu usiyeelewa malengo yake na makusudi yake. Je, umewahi fika mahali umeenda kwako kwa nyumba, uko nyumbani, unahisi tu hauna raha, hauna amani kabisa, unajikuta uko na hofu kila wakati unapojikuta kwako nyumbani? Nimekutana na watu, mtu anasema mimi sisikii kwenda nyumbani. Hiyo nyumba nikiingia sina raha. Hiyo nyumba nikiingia sina amani. Sio kwamba watoto wanamsumbua, sio kwamba mme ama mkewe anamtatiza, hapana. Anahisi tu ana amani kwa ile nyumba. Nje yako sawa, kukaa na majirani anahisi yako sawa, lakini yeye mwenyewe kuwa kwa nyumba anasikia ana amani. Nimewahi ona mama anaenda kuishi kwa dadake. Ikifika tu jioni, maana dadake hakuwa anaishi mbali, anaenda kwa dadake, anaenda kaa kule kwa sababu anahisi kuna kitu, yani hana amani. Kama huo unahisi vitu kama hivyo zinakuzungumzia kwamba hauko mwenyewe kwa hiyo nyumba, hiyo ni hatari kabisa. Na pia utakuta kwamba wakati kuna mtu, kuna stranger, kuna uwepo mwingine ambao ni tofauti kwa nyumba yako, utajikuta unapitia hali ngumu maishani. Unapitia hali ngumu maishani. Uwepo wa hawa strangers, viumbe hivi ama watu hao usiowaona wanaishi nawe, nataka uelewe kwamba maisha ni kiroho, life is spiritual, sio vile unavyodhania. Sio vile unavyodhania kabisa. Itasababisha maisha yako ukakumbwa na changamoto nyingi, matatizo mengi, ugumu, kutokufaulu, magonjwa, kwa sababu ule uwepo ndani ya nyumba yako sio wa kawaida. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia. Utakuta kwamba maisha yako unakosa furaha, unakosa kuwa na amani wakati huyu mtu anaishi nawe. Sasa ndoto ya kwanza Ndoto ya kwanza ambayo unapaswa kuzingatia na kuangalia, ukiota unaona kimvuli, unaona kimvuli kwa nyumba yako, ama unaona ni kama kitu kimepita kinakaa giza, dark shadow, unaona tu kimvuli imepita mbele yako, kama giza imepita mbele yako, unaona ni kimvuli fulani. Elewa kwamba hauko peke yako. Ayubu anasema kisha nikaona pepo amepita mbele yangu. Sasa unapoona kwa nyumba yako unaketi, hata wakati mwingine unaweza ukawa umeketi unaona ni kama mtu amepita, amekupita tu kwa nyumba, mpaka unapanguza macho kabisa, unafungua macho uangalie, utazame, unasema na mbona nimeona mtu akipita? Umeona kimvuli cha mtu. Mpendwa, hauishi mwenyewe kwa hiyo nyumba. Hao ndio wanasababisha maisha yako kupitia magumu unayapitia. Alafu once amepita, kuna kitu huwa anafanya, anafuta ile memory, anafuta ile memory haraka ili usiweze kutafakari. Maana muda tu na umeona tu kakimvuli imepita, umeona image fulani ni kama mtu amepita mbele yako, ukianza kufikiria unasema huenda tu ni wazo langu tu, ni kufikiria uchovu. Ni yeye anasababisha ili usimtambue. Ndio sababu hata njiani unaweza kuwa unatembea ukaona mtu, ukaona kabisa yule ni mtu anakuja, kisha akadisappear, ukasema na mbona nimemwona mtu. Katika ile hali ya kujaribu kufikiria fikiria, ile wazo linakupotea na unaendelea na safari. Huwa wanafuta ile memory, maana umewaona sasa, hawataki utambue. Kuwa mwangalifu sana. Ndoto ya pili ama ishara ya pili, ukiota kwenye ndoto unaona ndege asiye wa kawaida kwa nyumba yako, yaani popo, kunguru, taja hawa ndege ambao wanatumika sana katika ulimwengu wa kichawi ndani ya nyumba yako. Kwenye ndoto unawaona kwa nyumba yako, basi hii inakuonyesha unaishi na mtu mwingine ama watu wengine wasio ya kawaida, na hii itakuletea matatizo na shida nyingi. Ndoto ya tatu, ukiota na mjusi kafili, yani lizard, aina yote ile ya lizard. Nilisikia mhubiri mwingine akisema kuota na lizard kwa nyumba ni ishara ya amani. Hapana, ati kwa sababu ni mpole ana shida. Huo ni uongo, huo ni uongo kabisa. Hivyo viumbe vinatumika kuchunguza maisha yako, vinatumika. We niulize, unakuta mjusi kafili mahali fulani tu kwa kona ya nyumba, anakaa hapo mwezi mzima, anakula nini na hatoki hapo? Na wewe mwenyewe ukimwangalia unasikia mwili wako unasisimuka. Hiyo ni ishara ya amani kweli? Hapana. Kwa hiyo unapoona hivi viumbe kwa nyumba yako unaviona, elewa kwamba kuna shida, kuna shida, kuna mtu unaishi naye, na matokeo, shida unazopitia ni matokeo ya kile unachokiona kwenye ndoto. Kwa hiyo unapoona hivyo vitu, acha kuchukulia kawaida, inakuonyesha kuna mtu, kuna uwepo wa mtu kwa nyumba yako. Ya tatu, na ndio wanasababisha failure, wanaleta magonjwa, wanaleta roho ya madeni, wanaleta umasikini, wanaleta ugomvi, wanasababisha matatizo mengi, wanasababisha hata kuchukiwa. Ukiondoka kwa hiyo nyumba, washafanya vitu vyao kwa maisha yako. We ukienda mambo hayako sawa tena. Wakati mwingine ogopa, ukilala zinaweza zikaja, zinatambaa, zinatembea kwenye kitanda chako, huwezi ukajua zinafanya nini, ndio umelala. Zinaweza kuja hata zikakutambaa kwa uso. Ndio maana kuna watu ukiamka unakuta una alama, uko na alama kwa mwili, umechanjwa chale, yani umekatwakatwa, huwezi eleza. Wengine mmenyolewa, huwezi ukaeleza nani alikunyoa. Inaonyesha kuna mtu mnaishi naye kwa nyumba, kuna uwepo wa kipepo kwa nyumba yako. Ya nne, ukiota na zile ule utando wa buibui, zile cobwebs unaziona kwa nyumba yako kwenye ndoto, lakini unaziona kwenye nyumba ile, ni mtandao wa kichawi. Huo ni mtandao wa kichawi na kuonesha kwamba unapoona Unaiona kwenye mlango, unaiona kwenye dirisha, unaiona kwenye chumba. Mpendwa, ni mtandao wa kichawi. Na pia ningekushauri vitu vingine tu usiviamini, hata kama sio kwenye ndoto, lakini kwa nyumba yako unaona kuna utando, kuna ile cobwebs, unaziona tu, hata kama ni zile za kawaida, jifunze kuondoa na unaharibu. Maana wengine uko chini sana kiroho, huelewi vitu hivi. Kwa hiyo we kile unachoweza kufanya, make sure unafanya, unazingatia usafi.